Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kizuri cha Fundo la Mwanamke, kipindi ambacho tunaongelea mapenzi. Langu jina naitwa Bai Mama, lakini nitoe nafasi yao shukrani kwa watu wangu wote wanaonisupport. Asante sana watu ambao mnaendelea kukiheshimu kile ambacho nakifanya. Asante Mama Ikra, anapatikana Oman. Asante dada yangu Zainabu kutoka Zanzibar. Asante rafiki yangu wa faida Jacqueline kutoka Zanzibar. Lakini watu wengi sana ambao wamenifanya mimi leo wakanipa nguvu na kunifanya niendelee kufanya hiki ambacho mimi nafanya. Nawakaribisha sana siku nzima ya leo tuongee pamoja. Na leo tunaongelea jinsi ya kumwandaa mtoto wa kike. Watoto wa kike wengi sana wanakuwa hawapati nafasi ya kuandaliwa. Watoto wa kike wengi sana nimepata meseji nyingi sana za watoto wa kike. Wanakosa amani kwenye kitu kinachoitwa tendo la ndoa. Leo nataka niongee jinsi ya kuandaa watoto wa kike unapoenda nao kwenye tendo la ndoa. Kaka zangu, mtoto wa kike kitu cha kwanza ambacho yeye anakifurahia anapoenda kufanya tendo la ndoa na kijana wa kiume ni usafi. Usafi wa mwili wako, usafi wa sehemu zako muhimu, tukimaanisha sehemu za juu na chini muhimu, sehemu za siri kusafisha, umeelewa? Lakini kero kubwa sana watoto wa kike kwenu nyinyi watoto wa kiume ni uchafu wa meno, yaani hampigi mswaki. Kaka zangu, ukitaka usiachwe, kuna mambo haya matatu ya kuyaangalia sana unapokuwa na msichana au mkeo. Kitu cha kwanza, usafi wa mpiga mswaki, fua nguo zako vizuri, boksa yako fua vizuri kama hujaoa. Kama umeoa, mke atafanya usafi, atakufulia. Lakini nataka niongee na vijana sana kwa sababu ndio wadau wangu wakubwa. Jamani, boksa yako unafua vizuri, unapendeza, una muonekano mzuri. Sehemu ambayo unataka kukutania na mtoto wa kike ili mfanye tendo la ndoa ni lazima iwe safi. Unanielewa? Unasafisha sehemu yako vizuri, panapendeza, panaonekana. Lakini kitu kingine ambacho kitu cha pili, mtoto wa kike anapenda sana kubembelezwa. Yaani fanya unavyofanya, lakini kama huna kauli nzuri mdomoni, kaka yangu, utapoteza muda, utakimbiwa mpaka utajiona we nini. Na ukiwa na pesa zako, pesa zako zitatumika mwisho wa siku, ama utakachoambulia, kwa sababu huna kauli nzuri. Mwanamke anataka kubembelezwa, elewa. Mwanamke anataka kuonyeshwa kwamba unajali. Mwanamke anataka sijui nikwambieje, anataka faraja muda wote, yaani muda wote anataka faraja, kwa sababu wao hisia zao zina, yaani muda wao wanaamini maneno kuliko vitendo. Unanielewa? Lakini hili ndo la mwisho hapo sasa. Mwanamke anataka utundu kitandani. Mwanamke anataka utundu kitandani. Kitandani kakaangu, anatakiwa kidogo uwe mtundu. Ujue kucheza na akili za mtoto wa kike. Utachezaje na akili za mtoto wa kike? Sasa hapo nisikilize. Leo umepanga sasa, nataka nikutane na binti nyumbani kwangu. Andaa hata kizawadi, unaweza kumwandalia kizawadi chochote, perfume, saa, chupi, pedi, yaani vitu ambavyo unajua hiki nikimpa kitamsaidia. Unamwandalia kizawadi chake pale, chumba chako unakisafisha mwenyewe vizuri, wewe mwenyewe umeogea. Kuna perfume za watoto wa kiume zinauzwa, unajipulizia mwenyewe, maisha yako safi, unanukia. Mtoto wa kike anaingia mlangoni, anakutana na busu. Anakutana na busu. Nielewa, hata kama una pesa, lakini ukifuata yeye anayekwambia, utaniambia. Anaingia ndani. Mimi naongea ni mwanamke, kwa hiyo tunajua tukoje. Anaingia ndani. Anafika ndani na petipeti, sura mfusi, twende. Mama, karibu, pole, nasikia umechoka. Yaani kauli tamu, kauli yako, hata kama hajapendeza, wewe msifie. Umependeza. Nakupenda mke wangu. Wewe ni mwana, yaani unampa maneno ambayo hajawahi kuyasikia sehemu nyingine. Sio hivyo tu. Baada ya hapo umempetipeti, unamtafutia chakula kizuri na kitamu.
Unampa, anakula chakula chake kizuri pale, unaelewa? Unamwambia mama karibu, taratibu chumbani, unaenda naye chumbani, unamvua nguo zake mwenyewe, yaani unamfanya asijisikie uoga, unamfanya asijisikie kama vile amekosea kuja kwako au amekosea kuolewa na wewe. Siku moja moja unapaswa umfanyie hivyo, unamvua nguo zake, unaenda naye bafuni, yaani unaoga, unamuogesha zile sehemu zake muhimu. Mtoto wa kike, wanaume wachache sana ambao wanaweza kuogesha wake zao, lakini ni moja, yaani ni chachu sana kwenye mapenzi. Umenielewa? Unamwogesha, mfanye vile ambavyo wewe unaweza. Umenielewa? Kama vyo vitu choo cha mpangaji, unampa tu maji, unamwekea maji, unamwekea sabuni, unampelekea bafuni. Yeye ataenda mwenyewe, ataoga. Akirudi unampokea, unamfutafuta maji yake mwilini, unachukua mafuta yake unampaka. Mtoto kike anakaa na kuangalia, kumbe na mimi. Lakini kaka, hivyo vitu nyie hamviwezi. Ukishampaka mafuta, unaenda naye kitandani. Sasa hapo kitandani nitakuja kuongelea. Mimi naitwa Baby Mama, Baby Lover Lover. Namba yangu ya simu ni 0678 19 38 28, 06 0678 19 38 28. Instagram natumia Leonia Mama, Facebook Leonia Mama. Karibu sana na wapenda wote.
Usisahau kusubscribe, like na comment.